Sisi kama idara tunashukuru sana, tunatambua mchango wako na kote ambako ulipita ukaacha ukatuachia maelekezo, tumeendelea kufanyia kazi. Ulitupatia matofali pale Migeko, kilichobakia saizi pale boma limesimama kwenye yale matofali. Kwa kule Radienya tunaendelea kupambana kidogo, kulikuwa kuna changamoto lakini tunazitatua. Kwa hiyo Migeko saizi wanaanza kuhangaika kushughulikia kuweka linta ili watulie na sisi twende tukamalizie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa shule ya Nyanduga pamoja na kuwa na wanafunzi wengi, lakini ni shule ambayo ikama yake kwa upande wa walimu walau inaridhisha, kwa sababu hapa uwiano kwa mwalimu ni wanafunzi 60 ambayo huipati kwenye wilaya yote. Kiwilaya uwiano si ni mwalimu mmoja wanafunzi 87, lakini hapa kidogo ipo chini. Kwa hiyo tuna walimu wetu hapa ni 17, 18, watatu wako masomoni, 15 wapo kituoni. Kwa na yale maelekezo ya serikali na chama tuliyafanyia kazi. Kile kishikwambi unachokiona ni cha mwalimu. Kwa hiyo wote walipata vishikwambi hapa, hakuna aliyekosa. Mama amefungua nchi, anaupiga mwingi. Kwa hiyo mwalimu ana kishikwambi, mwanafunzi kwenye dawati. Hatua kwa hatua tukutane kazini.
Kumbe shule yetu walikuwa wamekosa madawati. Niseme tu kwa huko awali tulikuwa na madawati ya kutosha, na kwa sababu madawati ni vitu vya kutumika, vinatumika, vinaharibika, na wanafunzi matumizi yao si sawa na fenicha zako nyumbani. Leo umeleta madawati 20 na umeambiwa uongeze 10, na wewe kwa hasira zako unaweza ukaongeza hata 20. Watu hawakujui. Na kwa furaha jinsi wanafunzi walivyokuimbia wimbo mtamu na wakisema wewe ni bulldozer, utasema tu 20. Utakapokuja mwaka kesho usishangae ukikuta madawati yamepungua. Kwa hiyo na sisi pia tutaendelea kuwa na ajenda ambayo ilianzishwa na kamati ya shule ya wale waliosoma Nyanduga. Tukumbuke Nyanduga, tutengeneze madawati. Na mtindo huu nimeupata kule kwako Buturi na kule Kowaki. Sisi vijana wetu sasa wanatakiwa wakumbushwe ili tutoke kukashifiana na kutusiana na kusema tu 2025 sijui fulani haendi. Hivi nani kama Chama cha Mapinduzi? Haya mambo mazito unayoyamwaga hapa, nani ana ubavu wa kuleta kifua chake mbele ya Orange? Atashindwa asubuhi, alafu jioni anapata aibu. Alafu akina mama wataimba long ne Oresio dhigo. Nataka niseme tu kwamba tunakushukuru, umetuletea 1,300,000. Ndio, nakushukuru sana. Na niseme jambo hili bulldozer. Sisi watu wa Korio tunathamini sana mazingira. Na wewe unathamini mazingira. Hebu angalia shule hii inavyopendeza. Tunatunza sana mazingira. Lakini sisi hatutunzi mazingira kwa miti tu, hata madarasa. Ukienda shule zingine zilizoanza mwaka 76, 74 kwenye operation waupe, shule hizo zimechakaa.
Shukuru kwa madawati ambayo umetupatia madawati 20, itakuwa imetupunguzia ule upungufu tulionayo, upungufu wa madawati 225. Lakini vile vile tuna uchakavu mkubwa wa vyumba vya madarasa kama tulivyosema. Lakini vile vile katika kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao, walimu pamoja na wanafunzi wanapata shida kubwa kweli wakati wa kufanya mtihani. Tumeweka mikakati yetu na mpaka sasa hivi shule ina shilingi 300,000 kwa ajili ya kununua photocopy machine ambayo inagharimu shilingi 3,500,000 ili angalau iweze kutupunguzia ada. Shule ina
Naomba watoto wale shuleni. School feeding program ni muhimu sana, wazazi tulibebe. Kile chakula anachokuja kula mchana unaoweza kuihamishia shuleni. Na waliofanya hivyo wamefanikiwa. Ina maana kuna mkutano, kuna kamati ya wazazi inayoratibu masuala ya chakula shuleni. Leo ni zamu ya wazazi kadhaa, au wiki hii Monday to Friday. Jukumu lao ni kuhakikisha kwamba wamepika, watoto wamekula. Wazazi wenyewe mnachagua nani mtunza store. Walimu wasihusike kutunza store. Mtawapa majina magumu. Mtaanza kusema wanawaibia, wanapeleka makwao. Walimu wetu wafanye kazi iliyowaleta. Kaeni, undeni kamati, wewe ni store, wewe kupika, mtapata kuni wapi nini mnajua. Muda wa uji wanywe uji. Kama ni muda wa chakula cha mchana wali wale.
Mwisho wa siku watoto wetu watumie muda mwingi shuleni kusoma na kupunguza zile movement ya nenda rudi. Mkikubaliana na mimi kuanzisha hilo, mimi nitakubaliana na nyinyi kuwashika mkono kadi itakavyo Mungu atakavyoweza niwezesha kufanya hivyo. Nahitaji wazazi muwe mbele, alafu mimi nione mnayoyafanya, zile hatua mnazopiga, na mimi nitaungana na nyinyi hatua kwa hatua. Kitu chochote kinahitaji kutunzwa na kuhudumiwa. Kwa hata madawati, matumizi mazuri ya madawati, mwanafunzi wetu atumie kwa ufasaha. Naona wengine wanakaa juu ya deski juu, wengine chini, wengine wakawa wanavyotaka. Haya ni matumizi mabaya. Tuwaelekeze wanafunzi wetu kwa matumizi mazuri ya madawati ni kukaa sehemu gani na kuiweka katika utaratibu gani iweze kutufaa kwa kipindi kirefu kidogo. Lakini pia yale inapotokea yanaharibika, basi tufanye ukarabati ili yaendelee kutusaidia. Mimi nimeenda ile pale ni store ya madawati, nimeambiwa, nimeona kuna madawati 15 tayari, nimemkabidhi fundi afanyie kazi kuanzia sasa na kuendelea. Na kama kuna madawati mengine yapo sehemu sijayaona, yaletwe yakabidhiwe fundi akafanya hiyo kazi, mimi nitalipa. Huyo ndo fundi ninayemtumia kutengeneza madawati yote nayosambaza Rorya. Yote anatengeneza yeye. Hiyo ni kazi yake. Na nilimwambia nahitaji standard, madawati standard kama mnavyoyaona. Na kama ni yana mapungufu semeni, mimi namkabidhi tu hapo arekebishe. Sehemu zote nimepeleka sijakutana na changamoto. Na likitokea basi mniambie. Maana mimi natoa oda na kabidhiwa kama ilivyokabidhiwa hapo. Tunahitaji pesa nayotoa iwe na thamani kumsaidia mtoto Mtanzania anayekaa chini. Hapa majuzi niliona clip moja imepita kwenye mitandao ya kijamii kwa maneno makali sana. Hebu ngoja kama ninayo hapa yale maneno yake. Darasa la tatu wakiwa darasani huku ameketi chini sakafuni, mpaka tunene kwa lugha ya Kiafghanistan ndio hawa Watanzania watapata kuhudumiwa kwa miundo mbinu kama madawati. Huyu ni Mtanzania mmoja mwanarorya alitembelea hapa akapiga hiyo picha, akapiga kilipu kabisa darasa la tatu alivyokaa chini, akairusha kwenye mitandao ya kijamii, akaandika hiyo statement. Lameka Rorya wanaotafuta mapungufu na kuyasema kwenye mitandao, tunataka waongezeke. Mwake kazi yetu sisi ni kutimiza wajibu wetu kwa kuhudumia wananchi. Lamek alivyoiona akanirushia, nikamwambia Mheshimiwa Lamek, hizo nimeshaliona. Lakini nikamwambia kwamba Lamek, kazi uliyoifanya Rorya kipindi chako ni kubwa sana. Hilo la Nyanduga shule ya msingi ya watoto wa darasa la tatu, hilo niachie, nimeshaweka kwenye mpango, naenda kulimaliza. Kwa ukiangalia wale watoto wanaoketi chini, mimi kwa kweli mimi binafsi nilimwambia kazi hiyo ni ya kwangu na kwenda kulifanya mwenyewe. Wewe kama utahitaji kuongezea ongezea tu, lakini hiyo ya Nyanduga niachie. Kwa hiyo nimeleta madawati leo, nafikiri watoto 100 watakaa kwenye madawati. Na zoezi hili ni endelevu. Ninapeleka madawati kwenye shule zenye mahitaji. Jamani, huku tunahitaji sana, naomba tusaidie, mimi nanyosha mkono pale. Hao wanaoandika kwenye mitandao ya kijamii nao sasa waandike kwamba bana tayari Nyanduga wamepata madawati. Waandike na warushe. Sawa sawa.